Shukrani jazila kwa kuchagua taarifa hizi za KTN leo wikendi. Karibu. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Damian Evans. Na taarifa kuu usiku huu ni kwamba Rais William Ruto ameendelea kuwarai viongozi wa kitaifa kushirikiana ili kutatua matatizo yanayowakumba Wakenya, akisema ni kwa njia hii tu ndipo taifa litapiga hatua kimaendeleo. Akizungumza katika kanisa la Deliverance eneo bunge la Lang'ata hapa Nairobi, Rais Ruto amekariri mikakati ya serikali ya Kenya Kwanza kuleta maendeleo nchini ikiwemo ujenzi wa nyumba, kuunda nafasi za ajira. Na huko Meru, naibu rais Rigathi Gachagua alitangaza kwamba Kenya Kwanza imenawa mikono kwenye vita vya kumng'atua gavana wa kaunti hiyo Kawira Mwangaza. Gachagua akisema amewaachia viongozi wa kaunti hiyo majukumu ya kutatua masuala yao. Mwanahabari wetu masuala ya siasa Emmanuel To na mengi zaidi.
Akihudhuria ibada ya Jumapili, Rais William Ruto aliendelea kuwarai Wakenya kushirikiana na kutatua masuala ya kitaifa pamoja. Rais amesisitiza kuwa uchaguzi mkuu ulikamilika na kuwataka Wakenya kuangazia ya usoni.
Na waomba viongozi katika taifa letu la Kenya tushirikiane. Siasa tulimaliza wakati wa uchaguzi, sasa ni nafasi yetu kuungana. Na nataka niwashukuru hasa wabunge wa taifa letu la Kenya, wametusaidia kupitisha sheria.
Ruto pia aliendelea kueleza baadhi ya mikakati yake ya kuleta maendeleo nchini, akitangaza kwamba serikali itaagiza magunia milioni 7 ya mbolea mwaka ujao kusaidia kuongeza mazao nchini, huku akiutetea mradi wa ujenzi wa nyumba.
Hiyo mpango ya housing sababu yake ni mbili. Ya kwanza, sio manyumba zaidi, ni ajira zaidi. Nia yetu ni kuhakikisha tunajenga nyumba 200,000 Kenya mzima. Hapa Nairobi peke yake, mpango yetu ni kwamba in the next 5 years tuwe tumejenga at least nyumba 200,000.
Nairobi wezi wamegeuka, ndio wanaita wengine wezi, lakini hata tunawaambia mambo ni matatu, wajichagulie ile inarifaa kwao.
Katika kaunti ya Meru, naibu rais Rigathi Gachagua alilizamia swala la kubanduliwa afisini kwa gavana wa kaunti hiyo Kawira Mwangaza, akionekana kumtema gavana huyo na kuachia viongozi wa kaunti usukani.
Tumeongea na deputy governor, tumeongea na governor, tumeongea na wao viongozi na tumekubaliana hii ni shida ya Meru. Hao viongozi, watu ya kanisa wameuliza Rais William Ruto na mimi tukae kando, mketi and decide what is good for Meru.
Kauli ya Gachagua iliwasisimua viongozi walioonekana kuridhishwa nayo.
Wakati ikifika nitachukua bendera niseme huyu na huyu na huyu ndio wenye kugawanya hii jamii, wakitumika na maadui wa jamii hii.
Nyinyi fanyeni kazi yenu, tutawasaidia, lakini Meru hatutaki kuendelea kuwa na aibu.
Nataka kuwashukuru sababu ninyi mmesema Meru, acha ninyi mjipange wenyewe. Kwa hivyo rais, kwa hivyo Deputy President, nakushukuru sana, na ukiona rais mwambie sisi wa Meru tumefurahia.
Kabla ya Disemba, gavana wa Meru County atakuwa Mr. Mutuma M'Ethingia.
Mwangaza ambaye hakuhudhuria mkutano huo alielekezewa makombora, naibu wake Isaac Mutuma akiongoza safu ya mashambulizi. Taa ya Mwangaza sasa inaonekana kuzimwa, wawakilishi wadi wakitarajiwa kujadili hoja kutimuliwa kwake afisini wiki hii, miezi 10 tu tangu kumfurusha afisini kwa madai uongozi mbaya.
Hata kama watu wanatafuta impeachment, you can't get an answer minus a formula. Huwezi kuweka impeachment ambayo hauna grounds.
Hata hivyo, bunge la seneti lilikosa kuidhinisha kuondolewa kwa Mwangaza akirejeshwa afisini. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na wanasiasa kadhaa wa muungano wa Kenya Kwanza wamelishambulia kanisa la Kianglikana.